Kile ambacho alistahili kukipata kwa wakati ule.
William Ruto, the president of the Republic of Kenya. Jamaa anaona fireworks upande wa Nairobi County. Kumbuka William Ruto ameattend church service pale kwa ile kanisa ya AIC Church. Na bishop ambaye alikuwa na serve neno alikuwa anatoka upande wa Tanzania. And you are going to listen and you are going to be shocked wakati ambapo anamlecture kwamba haukutumia njia nzuri kudiscipline hawa vijana wakati ambapo walikuwa wanaandamana. Na usisahau ya kwamba ulikuwa umewapromise nitabadilisha maisha yenu wakati nitakuwa naingia uongozini 2022. And William Ruto baada ya kuingia pale akaruka hao vijana. That's why walienda kuandamana wakitaka uwapatie chenye ulikuwa umewapromise. Instead ya kuwapatia ukatumia police officers kuwaangamiza. That's why hii slogan ya one term haitawahi sahaulika, itaenda hivi hivi 2027 unapelekwa nyumbani. You're going to be shocked. And huyu pastor alikuwa anatumia parables and ni wachache walikuwa wana realize chenye alikuwa anamaanisha. And show my like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. You see guys, intention ya William Ruto ni kumalizia upande wa opposition team. Opposition team ikifaulu kugawanyika, then automatic William Ruto is going to penetrate. Na hiyo ndio kitu William Ruto today kwa speech yake amejaribu kuzungumza kwamba yeye ashaongea na Uhuru Kenyatta. Kama William Ruto ameongea na Uhuru Kenyatta, kumaanisha even Fred Matiang'i ni project ya Uhuru Muigai Kenyatta na wanajaribu kucheza na William Samoei Arap Ruto. Hivyo ndo William Ruto anajaribu kucheza na akili ya Rigathi Gachagua. So once Rigathi Gachagua to chase Fred Okengo Matiang'i baada ya kuja tena pamoja kwa ile mkutano ya Stephen Kalonzo Musyoka. Umeona ile speech ya William Ruto today? Hiyo ni speech ya kupeana Rigathi Gachagua hasira ili wakosane na Fred Matiang'i, kwamba yeye ana work na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Na Uhuru Kenyatta, don't forget, Fred Matiang'i anatumia Jubilee Party to vie presidential seat. So Rigathi Gachagua akisikia hiyo speech ya William Ruto today itamkwaza na ataamua kufanya nini? Kuchase out huyu Fred Okengo Matiang'i. Unakumbuka wakati ambapo Kimani Ichung'wah alibrand Gathoni Wamuchomba kwamba huyu ni spy wetu. Rigathi Gachagua akachukulia hapo kwamba huyu ana work na William Ruto. Na ndio William Ruto pia amefanya chenye Kimani Ichung'wah alifanyia Gathoni Wamuchomba. Sijui kama mnakumbuka. Na huyu ni Fred Matiang'i anajaribu kukanusha hiyo madai. Sikiza.
Ndio nakasirika saa ingine nikiona hii porojo na upumbavu naona kwa magazeti eti mimi nitaenda kufanya kazi juu na nani. Nifanye kazi na hawa. Hawa watu mimi nawajua kuliko watu wengine mimi mnajua. You don't know these people. I know these people very well. How can I work with them? Mtu mwingine ameandika jana eti niende kufanya kazi juu na nani. Huyo mata sitaki kutaja jina yake. Kufanya kazi mimi siwezi kufanya kazi na hawa watu. I know them very well and I know the stuff they are made of. Ni watu ambao you can't work with them. Their attitude towards public service and public resources is one you can't tolerate. Ndio mnaona nchi yetu hii, Mheshimiwa Munya ameuliza ni kitu gani kinafanyika? What is working in this country? There's only one thing that is working, looting the country. Hiyo ndio kazi tu inafanyika, wizi. Hakuna kazi ingine inafanyika. Kila siku ukiamuka ni wizi. Hiyo ndio wame perfect, yani kama ni PhD hiyo wanahitaji kuongezwa ingine ya pili ya looting, ya wizi, kupora nchi, destroying our country within 3 years. Look at where we are. Alafu sasa mtu aanze kuwa na ndoto eti unaweza kufanya kazi na watu sampuli kama hao. Hao hata afadhali uende ukae chini ya mti nyumbani pale na mama na baba zako na watu wako, badala ya kuambiwa ufanye kazi na watu kama hao. Shida ya kupanga nchi na maendeleo hakika inaonekana wazi imekuwa mzigo kwa hao wenzetu, na kazi yao kubwa, vile nimesema, rekodi yao kubwa ambao wameshikilia ni ya wizi. Sasa ndio kitu yao ya muhimu ya kufanya ni porojo na uongo. Kienda kwa social media sasa, hao ni kulipa bloggers, kwanza uvumi, sema hivi, sijui Kalonzo ameenda wapi, huo Matiang'i ameenda wapi, yo Munya alienda wapi.
Hiyo ndio kazi ya kulipa bloggers, the serikali ya cyberspace ya bloggers, government by blogging, all government by bribery. Ikishindikana, wananchi wakiuliza maswali sana, waweke laini, wape shilingi 200 kila mtu. Wanasema hiyo ni empowerment. Mambo ya aibu, unaangalia unashangaa, for a country that has got the capacity that we have, how you can run such an incompetent establishment when you are just surrounded by plenty of resources to enable you manage the country differently. Wananchi tunawaomba tafadhali, haya mambo tunayazungumzia muyafikirie sana kwa makini tukienda mbele. Ndio naomba namba 4, vijana ambao mko hapa, tafadhali, ndugu na dada, chukueni kura. Tunaweza kuongea haya maneno namna hii, tupige dance, tuombe, sawa ni kuomba, sawa ni kupiga hiyo dance, lakini sasa kama hatuna kura na hatuendi kupiga kura katika kituo cha kupiga kura 2027, hatujabadilisha maisha yetu. Na njia tu ya kubadilisha haya maneno ni kuwa na kura. Chukua kura, tupige kura, tuwe tayari kufanya sehemu yetu kama wananchi, as faithful citizens, to move our country to the next level.
I want you to listen first of all kwa speech ya William Ruto ambayo inaghadhabisha Rigathi Gachagua ili amchase Fred Matiang'i. And after this speech, you're going to listen to this bishop demolishing the president. Sikiza.
Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister, Raila Odinga, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. So, ndugu zangu, watu wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja na Mungu yule ambaye tunamwamini, kwa neema yake, unmerited favor is going to be upon this country, and we are going to move this country to a first world country while we are here. So nawaomba sana, and it is good for me to say this while I am in my home church here in AIC Ziwani. Ya pili, nataka pia niwashukuru ndugu zangu viongozi wa mji wetu wa Nairobi, kutoka governor, wabunge wa bunge letu la kitaifa na wabunge pia wa county. Najua tuko na mjadala mkubwa katika mji huu, kwa sababu mji wa Nairobi ni sura ya taifa letu la Kenya. Wageni wengi wanapofika hapa ndivyo watakavyopata kujua vipi Kenya ilivyo. Na sababu hiyo, we must make sure that Nairobi presents the right image of the Republic of Kenya. Mimi nimeketi chini na hawa viongozi, nimeketi chini na MCAs walikuja kuniona, nimeketi chini na governor, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mambo matatu ya muhimu ambayo national government itasaidiana na county government kuyatimiza. Jambo la kwanza ni kusafisha mji wa Nairobi. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. Nyinyi mnaona tayari tumeanza kusafisha Nairobi River. Kuna vijana zaidi ya 40,000 wako katika hiyo mpango ya Nairobi River Regeneration. Na sasa all our estates, we are in the final stages, and governor is here.
We are in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba lazima pia city yetu ya Nairobi isiwe na matope, barabara za matope, barabara ambazo ziko hivi hivi. We have also agreed on what we need to do, and I have committed.
So hiyo ni kama ni game plan ya William Ruto ku make sure anamalizia opposition team. Na Rigathi Gachagua pia akienda hivi hivi tu, aende tu hivi hivi bila kuelewa, then wakosane na Fred Matiang'i, hapo tu ndio William Ruto atakuwa anapitia na atakuwa anapatia nafasi ya kupita hapo. Unaona guys?
A child, a son or a daughter, and then anakosea. We know tabia za watoto jinsi zilivyo, wanaweza kuiba nyumbani au wanaweza kufanya makosa mengine nyumbani, and then instead ya kuchukua fimbo na kumchapa, then unatafuta njia ya kumrudi huyo mtoto, and then you bring him a gift, unampatia zawadi. Hastahili, alistahili kucharazwa viboko, alistahili kupata adhabu, na kwa sababu wewe unampenda huyo mtoto, haumpi kile ambacho alistahili kukipata kwa wakati ule. Na hii ndiyo neema ambayo Mungu wetu anatujalia sisi. Tulipomwasi Mungu wetu aliweka hukumu kwetu sisi kwa sababu ya dhambi yetu. Aliandaa Jehanam, aliandaa adhabu ambayo kila mmoja wetu alistahili kuipata. Lakini Yesu alikuja na yeye akaleta uzima wa milele. Na huu uzima wa milele Mungu akatupatia sisi ili tukimwamini huyo Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tunasamehewa na tunapata neema hiyo ya Mungu ambayo kwa kweli sisi hatukustahili kuweza kuipata katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo, AIC Ziwani kwa miaka hii 70 ya kuwepo katika jiji la Nairobi, I did a research and saw that Nairobi was established, ilikuwa inaanza kujengwa mwaka wa 1898, miaka mitatu baada ya Africa Inland Mission kuingia Kenya 1895. Therefore 1898 Nairobi ilianza kuwa mji wa biashara na watu wengi walianza kuhamia hapa, na hii ni miaka 126 iliyopita, na Africa Inland Mission imekuwa Kenya kwa miaka 130. So from 1898 to 1955, 60 years without the presence of Africa Inland Church in Nairobi. Hiyo ilikuwa ni kitu kibaya sana. Tunafahamu wa Africa Inland Mission walianza kuingia vijijini na baadaye kuingia mjini, na kwa sababu hiyo, as we celebrate miaka hii 70 ya Africa Inland Church Ziwani kuwepo katika jiji la Nairobi, it's only 60 years without the presence of Africa Inland Church in Nairobi. Nairobi is the hub of Africa. Nairobi, there are so many international organizations ambayo yako hapa na yameweka makao yake hapa makuu katika Nairobi. And therefore, as we speak of Africa, the entire Africa, we see the importance of Nairobi in Africa. Na hiyo inatusaidia sana kuona vile ambavyo kwa kweli kuwa na ushuhuda wa kanisa katika jiji la Nairobi miaka hii 70 kwetu sisi ni uaminifu wa Mungu. Mungu ametutoa mbali kabisa. Nairobi ilikuwa haina makanisa ya Africa Inland Church, na kwa sababu hiyo AIC Ziwani imefanya kazi kubwa Kulingana na maneno ya Bishop Kimuyu, sasa hivi imezaa makanisa 141 Nairobi. Let's give a clap. Hiyo ni kazi kubwa sana. Ni kutokana na kazi ya kuhubiri Injili katika huu mji wa Nairobi, ndiyo maana leo hii tunapoangalia miaka 70 iliyopita tunaona ni kwa namna gani Mungu amefanya kazi kubwa sana. Mungu amefanya kazi kubwa sana, ametumia AIC Ziwani kuleta baraka kubwa sana katika jiji letu la Nairobi. Napenda kuhamasisha tuangalie 30 years next, the next 30 years when we will be celebrating 100 years of faithfulness of God in Nairobi and AIC Ziwani. Lazima tuangalie ni nini tunapanga sasa. Hiyo mipango, strategic plans ambazo mnazo, angalieni the next 30 years. This will be 2055. I know a number of youth will be here. Na watakuwa wanakumbuka vile ambavyo tumecelebrate hii miaka 70, lakini sasa tuna focus miaka 100 ya uwepo wa kanisa la Mungu katika jiji letu la Nairobi. Lakini tusibaki hapa tu, ni lazima twende mbali zaidi tena, tufikirie the next 70 years, miaka 70 ijayo mingine, namna gani AIC Ziwani itaendelea kufanya. According to Bishop, thank you so much. According to Bishop Kimuyu, anaeleza vile ambavyo tungetamani sana from AIC Ziwani tufikie maeneo mbalimbali ya Kenya, lakini hata vile vile maeneo mbalimbali ya Afrika. Plans za Rwanda pamoja na maeneo mengine ni vizuri sana kuendelea kuyafikiria, kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kwa hiyo miaka mingine 30 au miaka mingine 70, kuona ni kwa namna gani Mungu anaweza katusaidia. Allow me to bring 8 reasons or 8 outcomes ambazo tunaweza tukaziona kwa neema ya Mungu, and therefore from AIC Ziwani tunaona haya ambayo Mungu ameyatumia kuyafanyia kazi katika mji wetu wa Nairobi, katika nchi yetu ya Kenya, lakini pia vile vile katika jiji letu la Nairobi. The first one is kumjua Mungu. Neema ya Mungu inatusaidia sisi kumjua Mungu. La pili, neema ya Mungu inatusaidia sisi kumrudia Mungu. Those years, Africa Evangelistic Enterprise pamoja na organizations nyingine ambazo zilikuwa zinafanya injili zilikuwa zina focus kwenye cities, na walikuwa wana theme moja iliyokuwa inasema Nairobi come back to God au Nairobi back to God. Kwa kitu cha pili, kama vile Bishop Mulwa amesema hapa pia vile vile, habari ya kuhubiri injili, neema ya Mungu inatujalia sisi na kutusaidia sisi kumrudia Mungu. Tatu, sio tu kumjua Mungu na kumrudia Mungu, lakini neema ya Mungu inatupatia sisi pia vile vile nafasi ya kumuomba Mungu, to call upon the name of the Lord. Neema ya Mungu inatupatia sisi fursa hiyo ya kumuomba Mungu. Nne, neema ya Mungu inatupatia sisi fursa ya kumtumikia Mungu. Tunaweza tukamtumikia Mungu full time, tunaweza tukamtumikia Mungu part time, lakini sisi sote ni wale ambao Mungu anaweza kutupatia hiyo nafasi ya kumtumikia yeye, na we only serve him by God's grace, by his grace. Kitu cha tano ambacho tunaweza tukakipata pia vile vile kwa neema ya Mungu ni kumwabudu Mungu. Kwa neema ya Mungu we can worship. Tunaweza tukamwabudu Mungu katika maisha yetu. Na kwa neema ya Mungu, kitu kingine cha sita, tunaweza tukampenda Mungu. This is the first commandment that God ametupatia. Mungu ametuambia sisi tumpende Mungu wetu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote na kwa akili zote. Kitu ya saba ambayo Mungu ametupatia vile vile kwa neema yake ni kumcha Mungu.
Iwapo kwa neema ya Mungu ametuokoa sisi na ametuita sisi kuwa watoto wake, tunatazamia sasa Mungu atatujalia tuone ni kwa namna gani tunaweza tukamcha yeye katika maisha yetu. Na lastly, ile ya nane ni kumtangaza Mungu katika maisha yetu. Iwapo tumeokolewa, AIC Ziwani mmeokolewa na mmekuwepo hapa kwa hiyo miaka yote 70. Sasa mnaangalia vile ambavyo neema hii ya Mungu inaweza ikawasaidieni ninyi na kuwaongozeni ninyi kuendelea kumtangaza huyu Mungu katika community around you au katika jiji letu la Nairobi au from here to the entire continent, hata nje ya Afrika. Ni namna gani tunaweza tukaendelea kumtangaza Mungu? Nifurahi ya kwamba ninyi mmefikiria zaidi kumchagua Mairori kuwa askofu wa